Tutakuwa kwa Hamza, kwa hivyo ni wa Hamzatun wa kadha al-Abbas, ndugu yake anaitwa Abbas. Sayyiduna wa najluhu al-habru man zalat bihi al-ghiyaru. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika kawanda tukufu kama hili la kumtukuza na kumpelekea salamu na kumtolea sifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na kama kuna jambo kuu la kukusanyikiwa kwa ajili yake, basi hakuna zaidi ya kukusanyika kumtukuza na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo masahaba walikuwa wakifanya. Wale masahaba Mola Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipata msikitini wameketi, akaja akawauliza ma ajlasakum, wakamwambia jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma manna bihi alaina fika. Wakamwambia kwamba ya Rasulullah, tumeketi tumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na tumshukuru kwamba ametutumilizia sisi wewe na ametutunukia sisi wewe. Mtume akawauliza akamwambia Allahi ma ajlasakum illa hadha, akawaapisha Mungu asema wallahi hamjaketi hapa isipokuwa kwa ajili hiyo. Masahaba wakababaika wakamwambia Allahi ma ajlasana illa hadha, nikana kwamba yani tumfanya makosa twaapishwa. Mtume akawaapisha mara ya pili, Allahi ma ajlasakum illa hadha, wallahi hakuna jambo lingine limewakalisha hapa isipokuwa hilo. Wakamwambia ya Rasulullah, Allahi ma ajlasana illa hadha. Mtume akawaapisha mara ya tatu, kisha akawaambia wallahi ma halaftukum kadhiban, sikuwaapisha kwamba nyinyi ni warongo, lakini nimeshangaa na hali ya malaika walivyokuwa wakizahimiana kuandika thawabu na ujira wenu katika jalsa kama hii. Na sisi tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie jalsa zetu kama hizi ni miongoni mwa jalsa kama zile, atie nia zetu kwa nia zao na amali zetu kwa amali zao na rajaat zetu kwa rajaat zao, asuluhishe nia zetu, ajalie nia zetu ni ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala wa ridha rasulih. Tumesoma maulidi ya Al-Mirghani inayotambulika kama Al-Asrar Ar-Rabbaniya fi Maulidi Khair al-Bariya. Maulidi kama haya takuwa ni uzuri watu wakifahamu na wakimtambua muallif wa maulid kama haya. Maulidi kama haya yametungwa na Sheikh Muhammad Uthman bin Sheikh Muhammad Abu Bakar Al-Mirghani. Huyu nasaba yake aenda mpaka kwa Sayyidina Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib binti Sayyidatina Fatima ibn Sayyidatina Fatima Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Na ili tutambue kwamba mawalid kama haya yameasisiwa na watu wazito na watu wasome na watu ambao kwamba wamebobea katika elimu, ni lazima tuweze kupita hata kama ni kwa haraka, tumtambue huyu muallif wa maulid kama haya, Maulid Al-Asrar Rabbaniya yalotungwa na nani? Sheikh Muhammad ama Sayyid Muhammad Uthman Al-Mirghani. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Alizaliwa mwaka 1208 Hijria, karne ya mwanzo wa karne ya 13 Hijria. Alizaliwa katika mji wa Taif kutokamana na baba na mama watukufu. Mamake alifariki akiwa na miaka 7 na babake akamlelea akafariki akiwa na miaka 10. Kisha akamtawala ammi yake. Sijui tu connect hapa ahwali kama hizi ambazo kwamba zampitikia bwana mkubwa kama huyo na ahwali za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akalelewa na ammi yake baada ya kuwa miaka 10. Ammi yake anaitwa Sayyid Muhammad Yasin Al-Mirghani, ndo alomlelea, akamsomesha fani zote, akamhifadhisha Qur'ani kwa muda wa miaka 3. Akiwa na miaka 13 ashamaliza kusoma kwa ammi yake Muhammad Yasin Al-Mirghani. Anao fani ya fiqhi, anao fani ya hadithi, anao fani ya tafsiri, fununi zote, hadith wala haraj. Isitoshe yuko Makka. Akiwa na miaka 15 hajamaliza, udhina lahu biliftai waliqra'i watadrisi bimasjidillahi alharam. Akiwa hajamaliza miaka 15, mtu kama huyu miaka 15 tayari ashapewa ijaza ya kutoa fatwa, ya kusomesha, ya kudurusisha katika Almasjidul Haram, wakati ambao kwamba walikuwa hawasomeshi isipokuwa ni Vigogo walotambulika katika elimu. Maana kupewa ijaza si shahada hizi zetu ambazo kama kuzikopi huko nje, la, ni utaketishwa baina ya jam'i min alulama katika fani tofauti tofauti. Huu ni alim katika qiraat, huu ni alim katika lughawiyat, huu ni alim katika usul, huu ni alim katika fiqh. Kila mmoja atakutukulia mtihani katika fani kama, sio katika kitabu. Unajua kuna tofauti, wewe wachukuliwa mtihani kutoka na kitabu fulani na wachukuliwa mtihani kutoka na fani fulani. Huyu aliyokubia katika fiqh atakuuliza swali katika fiqh, hautosema sikusomeshwa, sikupitia mlango huu, hakuna. Umekuja wataka ijaza, utasomeshwa. Sio ijaza zetu sasa hizi za baraka, ajizna gabina lijaza baraka, hizo ni baraka, lakini zile zilikuwa ni ijaza hakikia bishurutiha almaquda. Akatukua ijaza ya kutoa fatwa akiwa bado hajakamilisha miaka 15 katika Almasjidil Haram. Akisomesha katika Almasjid al-Haram, ndugu yake alikuwa pia asomesha katika Almasjid al-Haram, babu yake alikuwa akisomesha katika Masjid al-Haram, ammi yake huwa alomsomesha alikuwa akisomesha katika Masjid al-Haram, Makka, Kaabatullah al-Musharrafa. Hii nasaba yote imeketi ikisomesha na ikidurusisha katika Almasjidul Haram. Akatoka kama kawaida ya wanazuoni wakishasoma hutoka katika rihalat zao za dawia. Alitembea rihla yake ya kwanza alikwenda Tarim, asili yake yeye ni Msudani. Alitoka rihla yake ya kwanza alikwenda Tarim, akapita katika miji ya Tarim na miji ya Barbara na miji ya Ethiopia, miji ya Eritrea, huku kote alifikisha da'wa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na alikuwa katika ada zake akienda katika miji kama hii, ni miji kwa wingi imekuwa ni mizito kwa zile ajwa ijtimaia zao saba, ni watu kabaliyina, watu hawakubali mtu kuja tu kupokea mamlaka kwao. Alikuwa akikaa pale akidurusisha, akitoa wanafunzi, akitoa watu ambao kwamba wanawaacha pale kwao ndio wanaendeleza masomo kama yale. Shekhe kama huyu akabobea. Alipobobea akatukua tarika mbalimbali. Alitukua tarika ya kwanza aliyotukua ni tarika ya Naqshbandia, kisha akatukua tarika ya Shadhilia, kisha akatukua tarika yao ya wazee wake ya Almirghania, kisha akatukua tarika ya Qadiria, kisha akatukua tarika ya Sayyidi al-Imam al-Junaid, al-Junaidiya sayyidu ahli taifa. Tarika tano amepatiwa idhni kutoa ijaza na kufanya taslik kwa tarika tano, ndio akaitwa tarika yake ikaitwa Al-Khatmia. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na khatm ambayo imeandikwa ndani yake naqsh jam. Naqsh jam hizi ni harufu tano zinazokusanya tarika tano: Nun Naqshbandia, Qaf Qadiria, Shin Shadhilia, Jam Jim Junaidia, na ya mwisho ni mim ni Mirghania. Tarika tano iwasalikisha ndani yake akiwa bado ni kijana hada miaka 25. Hawa ndio rijal dhola rijal ambao kwamba wamejua maana ya tasawuf na maana ya kufika kwa makamat kama hizi ili kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakutosheka. Na hivi ndivyo kila mtu ambaye kwamba ni tamuh, kila mtu ambaye kwamba dhu nafsin tamuh, ambaye kwamba nafsi yake ni ya hali ya juu, daiman hakubali isipokuwa almaali. Alosema yule, lana sadru duna alalamin awil nahnu qaumun la tawassuta indana lana sadru baina alalamin au alqabr. Sisi ni watu hatuna kazi na kazi, imma tutakuwa juu ama tutakuwa kaburini. Na daima nafsi ya muumini atakana iwe yatmahu ila al'a. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa amefika akawa ni khalifa, aliulizwa vipi alikuwa hali yako? Asema mimi nilikuwa niko na nafsi tamuh, mimi nafsi yangu ilikuwa haikubali, nilitamani nipate kusoma nikafanya bidii nikasoma, nilitamani niwe mwanachuoni nikawa mwanachuoni, nilitamani niwe na mali nikawa na mali, nilitamani mwisho niwe na khilafa, niwe mimi ndio kiongozi, nikapata khilafa. Mwisho nilipoona sasa hakuna zaidi ya kutamaniwa isipokuwa kufika kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikatamani nifike makamu ya juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikaifinya nafsi yangu. Baada ya kupata khilafa ndio alitambulika kwa zuhudi zaidi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Kwa nini? Kwa sababu lahu nafsun tawaqa tatuqu ila almaali, alikuwa na nafsi ambayo kwamba yatamani mambo ya juu daima, nafsi ambayo kwamba hairidhi ad-daniya, nafsi ambayo kwamba hairidhi arradhila, nafsi ambayo kwamba hairidhi mambo ya chini, daiman yatuqu au tatuqu hadhihi nafs ila almaali. Shekhe kama huyu baada ya kutukua taraiq kama hizi tano ama turuq kama hizi, akawa ni musalli katika turuq kama hizi, akawa ni mwanachuoni mkubwa katika turuq kama hizi, alikwenda kwa shekhe lake, akaenda alipofika Yaman, alifika mji wa Zabid ambao kwamba unajulikana kwa Asada al-Ahadila, ambao kwamba kuna mashekhe wengi wa Ahadila. Akapatana na Sayyid Abdurrahman bin Suleiman al-Ahdal. Huyu Ndiyo akampeleka kwa shekhe lake wa Fathi ambaye kwamba ni Sheikh Ahmad ibn Idris, sahibu tariqa al-Ahmadiyya ama al-Idrisiyya kwa majina yote mawili ambayo kwamba yanayotambulika. Huyu Sheikh Ahmad ibn Idris ni katika wanazuoni wakubwa wa mji wa Fas, ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa alosalikisha, alotoa mijana dume ambao kwamba yamenushuru taraiq na ilmu katika miji tofauti tofauti. Katika wanafunzi wake huyu Ahmad bin Idris na As-Sanusi al-Kabir. As-Sanusi al-Kabir ambaye kwamba ametoka katika Aljazair akaenda mpaka aradhi Sahara Libya, akawa ndo anaeneza da'wa mpaka familia yake ndo ikawa family ambayo kwamba ni yenye kuongoza katika mji kama ule, katika mamlaka ya mji kama ule As-Sanusia. Kisha akatoa katika wanafunzi wake Saidi Ibrahim Rashid ambao kwamba ndo alokuja katika mji wa Somalia akaeleza tariqa ya Ahmadiyya katika mji wa Somalia. Katika wanafunzi wake pia ni Saidi al-Imam Salih al-Jaafari alioneza tariqa ya Ahmadiyya katika mji wa Masri, ambaye kwamba alikuwa ni imamu wa al-Jami al-Azhar. Angalia hawa wote ambao kwamba wanaeneza tariqa, wanaeneza tasawuf, wanaeneza maqamat kama hii, walikuwa wao ndio vichwa katika misikiti mikubwa yaliyoko duniani. Kama ni Masjid al-Haram walikuwa wao ndio wenye kutoa fatwa pale. Ikiwa hawa wote na elimu zote walikuwa nazo wakaweza kutoa mafatwa, wakasomesha, wakadurusisha, kisha utaambia hao wote wapotofu, wewe ndio ulikuwa na akili. Tena akili zako za Google. Ma hakadha turadu al-iblu ya Saad, haya mambo hayapelekwi hivyo. Hao wamesoma wakawa mpaka ukawa wewe wasomesha, una kursi, una kiti cha kusomesha katika Al-Masjid al-Haram, wewe ni mtu mkubwa. Wewe uwe na kiti wasomesha katika Al-Jami' al-Azhar, wewe ni mtu mkubwa. Masomo yake yamesomeka yakawa ni yenye maana ya kufahamika. Huyu shekhe alieneza tariqa, akaeneza da'wa, akaeneza ilmu katika miji tofauti tofauti, kisha mwishowe Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtegua, akawa ni mwenye kufariki katika mji wa Makka, akaswaliwa katika mji wa Makka katika Masjid al-Haram, kisha akatukuliwa katika njia ya Karaa, akaswaliwa chini ya Al-Kaaba na baadhi ya mashekhe waliokuwa pale, kisha akazikwa katika makaburi ya Maala, ambapo kwamba ni makaburi ambapo kwamba ndani yake amezikwa mama yetu, mama wa waumini Sayyida Khadija radhiyallahu anha wa arda. Kwa ufupi, hii ndio tarikhi ya huyu ambao kwamba tumesoma maulidi yake, kwa sababu ni maulidi mageni kwa wengi. Kwa hivyo ni dharura watu wapate kumfahamu huyu ambao kwamba tumesoma maulidi yake leo, ambao kwamba maulidi yake yana siri kubwa mpaka akayaita al-asraru ar-rabbaniya. Na sisi tukaletewa na wazee wetu tangu walipotoka kutoka Barawa, wakawa hii ndio namna ambao kwamba wanasoma maulidi kama haya, tuwasoma kila Alhamisi, kwamba atakuwa ana raghba ya kujua zaidi atakwenda Alhamisi usiku magharibi Masjid Barawa, yasomwa na wazee wetu wako Sheikh Muhammad, Sheikh Siri, Sheikh Mahmud, wanakuwa pale tusoma maulidi kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe nayo. Ahibati fillah, ni saha yangu ya mwisho kwa nafsi yangu na kwetu sote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni mtu wa kutangamana na watu kwa uzuri. Mimi kisema hakika nafanya ghibta kuwaghibiti ndugu zangu ambao kwamba jana nimehudhuria maulidi yao na leo nimehudhuria maulidi yao. Ndugu yetu kwanza Said Uthman na leo ndugu yetu Hamza Nuren. Said Uthman akiwa na ndugu yake Said Umar. Hawa ndugu wawili ama hawa vijana wawili ni watoto wadogo, lakini maulidi yao yameitikiwa na watu tofauti tofauti, na hakuna majma ambao kwamba yakusanya watu tofauti kama majma ya maulid. Tabaka tofauti, kabila tofauti, rangi tofauti, min khalfiyat mutanawia. Hawa ndugu zetu wameweza kuitikiwa na watu tofauti tofauti, si kwa maqam, si kwa senti. Maana waweza kwenda maulidi wewe kwa sababu alokuwa alotangaza maulidi yule yale ana senti na fea itatoka. Naweza kwenda maulidi wewe, kila mmoja na makasidi yake, lakini ualikwe maulidi na mtu kijana mdogo wako. Hapa waliohudhuria wote ni wakubwa wao na wote hawawajui wazee wao. Mola awahifadhi, awapatie umri wa kheri na afya. Lakini wengi hapa ni nadra kupata, ni 1% katika walioko walikuwa wanajua wazee wao na wazazi wao ndo wakaitikia mwito kwa sababu ya wazee. La, sote tumeitikia kwa wingi hapa aghlabu kwa ajili yao wao kama vijana, na hii wameipata kwa ajili ya kukaa na watu kwa uzuri, na hivi ndivyo alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na kila macho na awahifadhi na kila shari, awapatie umri wa kheri, awapatie mashikamano kama haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kila tukiwaona watu kama hawa ambao kwamba wanaishikilia tarika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutumaini zaidi kwamba mustakbali wetu uko mzuri.
Hawa ni vijana wa kupigiwa mfano, kwa sababu waliokuwa ni waovu wengi wapigiwa mfano kule barabarani. Ni lazima usisubiri mtu afe ndio msifu. Akiwa hai mwelezee sifa zake za kikweli, ndio apate himma, na Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kumhifadhi, Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwadumisha katika ndia ya haki na ndia ya kheri. Hawa wamekaa na watu kwa uzuri, ndio watu wakawaitikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ankuja mmoja mbedui. Mbedui ndio wengi huwa tufundisha mengi. Ankuja huyu mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atini min malillah, nipe hizo senti za Mungu alikufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akatukua bunda akampatia, shika. Kisha akanyamaza huyu jamaa. Mtume akamuuliza, hal ahsant, yani hal ahsantu ile, nimekutendea zema? Maana umeniomba, tena sio umeniomba, umeitisha nikakupa. Sasa je, ninakufanyia wema wowote? Ambia la, wa ajmalta, haukufanya wema na bali umekusanya kusanya, yani wewe umenipa tu hivi, hukufanya wema. Masahaba wakakasirika, wako pale wote wamedui. Masahaba wakakasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia, akarudi akaingia ndani, akatoa bunda kubwa kuliko lile la pili, akamwita akamwambia, ndo sasa hili nakupatia hapo ukiwa ndani. Akampatia bunda senti. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal ahsantu ilaika, je, nimekutendea wema sasa? Akaambia naam, wa bi'sa akhi al-ashirati anta, au wa ni'ma akhu al-ashirati anta. Naam, umenifanyia wema na wewe ndo mtu mzuri kaswa ambao kwamba afaa kuendewa kutafuta kwake senti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi sasa wale ulioona masahaba zangu lile limewaudhi sasa ile, nataka useme hivi mbele yao, uwaambie nyoyo zao zitulie, wawe watakuwa wametumaini katika moyo wao, wawe na matumaini katika moyo wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili yule sahaba akaja, ama mbedui akaja. Hakuja akaanza kusema tu kwamba mashallah amenipa, ankaa nyamaza asubiri. Kisa Mtume ndo akaanza kuongea, akasema jana huyu ndugu yetu alikuja akataka tukampatia, alafu kisha akasema hatukumtendea wema, nyinyi mkakasirika, lakini kisha nikamtendea wema zaidi akafurahi. Je, ni kweli? Akamwambia ndio ni kweli. Hoja kuna tofauti ile tangu ankuja alikuwa kwaeleze mashallah anikirimu jana nala vizuri. Alingoja, ni kweli ninakupa. Ninakupa kweli, ninakufanyia wema kweli. Akaitikia vile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, akasema mfano wangu mimi na huyu ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba ameponyokwa na ngamia wake. Ngamia wake amekimbia. Kisha wale waliokuwa na yeye wote wakaanza kumfukuza ngamia kumwahi. Yule ngamia kila akifukuzwa hukimbia, harudi nyuma. Hakuna ngamia akafukuzwa akarudi nyuma, wala hakuna mnyama wote utamfukuza akafanyaje? Wewe akimbia kumshika, lakini yeye yuwazidi kukimbia kwa sababu ya kuogopa wewe. Asema ni mimi mfano wangu mimi na huyu ni kama mfano wa mtu ambaye kwa ngamia wake amekimbia, waliokuwa na yeye wakawa wamfukuza watakumwai, yule ngamia azidi kwenda mbio. Lakini lau wangelimwatia mwenye ngamia, angelitulia yule mwenye ngamia, akajua namna ya kumtendekeza yule ngamia, akarudi mwenyewe. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijua namna ya kukaa na watu kwa uzuri. Yule asema ningeliwaacha nyinyi, huyu ningeliwaachia mkamuua, angeingia motoni. Kwa sababu amemwambia Mtume kunitendea wema. Kuna alotendea wema zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tujaribu kujua namna ya kukaa na watu kwa uzuri. Hakuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, salafu atuambia man at-tadayyun husnul khuluq wa man zada alayka fi al-khuluq faqad zada alayka fi ad-din. Dini ni tabia njema, anayekuzidi katika tabia njema amekuzidi katika dini. Ndio bana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi zote ni mabadi za husnul khuluq alikuwa akizitabikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hapendi kuletewa habari, akiambia masahaba zake, la yuballighuni ahadun min ashabi shay'a, mtu asije aniambie sahaba wako fulani anasema kadhaa, sahaba wako fulani. Na hii ni tabia yetu sisi. Fulani kakusema tena sio fulani, mimi nitatafuta haswa zile habari. Anasema nini? Ulikuwa aliposema, akasema nini? Akaongeza tena, zitaongezwa na chumvi na sukari, zote zitatiwa pale ndani, itakuwa ni sauce kamili ile. La, tumesema sitaki, usiniambie. La yuballighuni ahadun min ashabi shay, unsikia fulani anasema kitu, usiniletee hizo habari. Tumemwambia hivyo. Kwa nini? Asema fa inni arju uridu an alqakum wa ana salimu sadr. Mimi nataka nikiwaona niwe moyo wangu mkundufu, hakuna kitu katika moyo wangu. Ukishaniletea habari Uthman anakuambia hivi, nitakuwa mimi sina raha na yeye.
Sijui ni ukweli, sijui ni urongo, tayari ushanichafua moyo wangu, usiniletee zile habari. Hivi ndivyo alivyokuwa kusema Mtume sallallahu alayhi. Bali masalaf alikuwa katika salaf alikuwa akituambia mtu akija kukuletea zile habari ni moja katika mawili, ima yeye ni mrongo ama ni fatani. Maanake yule aliyokuambia hizo habari alipata vipi jura ya kunena hivyo mbele yako wewe? Sisi tutafahamiana. Unkuja uniletea habari fulani kakusema hivi, ili kuwaje fulani akawa na makini ya kunena yao mbele yako?
Allahumma salli wa sallim ala.
Tufahamiana? Hatakuwa na makini ya kusema hivyo mbele yako isipokuwa wewe.